Naiona kesho, kesho ya kuvaa tu suruali, kesho ya kupotea, iliyopangwa na Azazili. Sitaki kuyatazama maandiko mwenzenu yanayokataza mwanamke kuvaa suruali mwenzenu. Katika Kumbukumbu la Torati anasema mwanamke asivae mavazi yampaso mwanamume. Mwenzenu, mavazi yampaso mwanamume ni yepi? Anafafanua katika Danieli 3, anasema akina Shadraki na Meshaki na Abednego, mwenzenu wakatupwa kwenye lile tanuru akiwa amevaa suruali zao na kanzu. Kumbe mavazi yampaso mwanamume ni suruali yaliyokatazwa kwenye Kumbukumbu la Torati. Sitaki kuyatazama maandiko hayo mwenzenu. Leo yangu navaa tu suruali, mwenzenu. Leo yangu navaa tu suruali, mwenzenu. Angalia sasa kinanda cha 700,000 kinavyolia, sikiliza sauti zake. Unaona kina pitch bend mbili, batani za chini, pitch bend zake hizi, ngoma zake kuna hizo nimekombolewa na Yesu, zote hizo ziko humo, zote hizo.